Naam, karibu. Na serikali ya kaunti ya Mandera imetoa tahadhari kuhusu mlipuko wa magonjwa kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa nchini. Imetahadharisha wakazi wake kutoka eneo bunge la Mandera Kusini kwamba huenda wakakumbana na magonjwa yanayotokana na maji taka. Kama anavyoarifu Gloria Milimo, watabiri wa hali ya anga wamesema kwamba vipindi vya mvua kubwa vitaendelea kushuhudiwa nchini hadi tarehe 6 mwezi huu, ambapo viwango hivyo vinatarajiwa kupungua.
Huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa nchini, katika kaunti ya Mandera, hivi ndivyo taswira ilivyo. Hasara ya mafuriko hapa ikisalia kuwa dhahiri miongoni mwa wakazi. Mafuriko katika eneo bunge la Mandera Kusini yakiashiria viwango vya juu vya mvua vilivyotabiriwa. La kusikitisha hata zaidi sasa, ikiwa ilani iliyotolewa inayoonya kuwepo kwa mlipuko wa magonjwa yanayotokana na maji taka eneo hilo.
Other effects associated with the stagnant water bodies and the severe floods includes waterborne diseases, high increase in the high number of mosquitoes, which can result into high incidence of malaria. So there's need also to stock enough drugs and to have interventions in terms of provision of insecticide-treated, long-lasting insecticide-treated nets for the population.
Kando na kusababisha vifo vya watu watatu, mwanafunzi Feiza Abdirahman wa darasa la 8 aliye na umri wa miaka 15 na mwenzake Fauzia Ali Adan mwenye umri sawia pamoja na mwathiriwa mwingine Rukia Abdullahi mwenye umri wa miaka 67. Mvua hiyo inasemekana kuathiri shughuli ya masomo katika kaunti hiyo.
Most of the homes, schools, buildings have been submerged, completely submerged. We have school-going children displaced or evacuated from schools. These are some of the consequences of the heavy downpour that we have. Also, the livelihood of people have been affected because the distribution lines have been cut off. For example, the Nairobi Elwak Road is now cut off. The Mandera Elwak Road is also cut off, and as well as the Takaba Elwak Roads.
Sasa hii kuna exam inaendelea KCSE. Na wale watoto wangefanya exam wako pale, nani atapitisha mtoni?
Ili kukabiliana na makali yake, wataalamu kutoka kaunti hiyo wanashauri kwamba ni sharti bunge la kaunti hiyo kupitisha mswada wa Elwak Special Plan ambao unapendekeza kuchimbwa kwa mitaro ya maji na maji taka katika eneo hilo la Elwak. Katika eneo bunge la Mandera Mashariki, mvua hiyo imelazimu wakazi wa kijiji cha Darika kuhamia nyanja za juu ili kuhepa maji ambayo yametawala makazi yao na vilevile kuathiri biashara zao. Wakazi hao ambao wanalalama kwamba hata mifugo yao haijasazwa makali hayo ya mvua, wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na serikali kuu kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mvua hiyo kubwa.
Watu hapa wameumia, ile damage wameincur hapa roughly 250 households, kiti yao yote imechukuliwa na maji.
Taswira ni ile ile katika kaunti ya Meru ambapo wakulima wanakadiria hasara kubwa baada ya shamba zao kuharibiwa na mafuriko. Mvua hiyo pia imelazimu wakazi kuhamia nyanja za juu baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko.
Sasa ile maji imeingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule yako karibu, maji inawafuata mpaka huko. Sasa kama saizi nimehama boma kama 4.
Kile ningewasihi especially watoto, mwache kuchezea kwa maji. Hiyo maji mnaona kidogo hivi, kuna vile utakanyanga inakusoba.
Watabiri wa hali ya anga nchini wanasema kwamba vipindi hivyo vya mvua kubwa vitaendelea kushuhudiwa nchini hadi tarehe 6 mwezi huu ambapo viwango vya mvua vinatarajiwa kupungua.